Baba hapa amezungumzia suala la udhalilishaji. Mi niseme tu kwamba suala la udhalilishaji sasa lipo sehemu ya katika mikono yetu, maana kama naibu waziri wa mambo ya ndani, vyombo vya ulinzi na usalama hasa polisi, hawa wapo kwenye mamlaka yetu. Litakapotokea tatizo hasa kwenye jimbo hili la Uzini, popote, lakini hasa kwenye jimbo la Uzini, niambiwe, tutajua namna ya kushughulika na wahalifu hao. Maana watu wasikae kimya. Wapo watu wanazo namba zangu za simu hapa, niambiwe, mheshimiwa, katika kijiji cha Miwani au kijiji cha Mperani kumetokea moja mbili tatu, tunaomba msaada wako. Tutajua namna ya kudili na hawa wabakaji, wahalifu, waezi na majambazi. Christmas ni baraka. Christmas ni uzawa wa Bwana, maana ujio wa Bwana ni ujio wa amani, ni ujio wa utulivu, ni ujio wa furaha. Lakini hatutakuwa na furaha kama hatutakuwa na amani na mapendo miongoni mwetu. Kwa hiyo naombeni sana tuendelee kupendana, tuendelee kuwa kitu kimoja, tuendelee kuendelea kuungana tukawa kitu kimoja. Mimi sio Mkristo, lakini nimesema nije kwa sababu Wakristo ni sehemu yangu, ni wenzangu, ni watu waliopambana mpaka mimi nikatoka kwenye vumbi nikakaa kwenye kiti cha ufalme. Kwenu nikaomba mamlaka na mamlaka mkanipa. Na Biblia inasema kila mamlaka ni mamlaka iliyowekwa na Mungu, na mamlaka ijayo na itakayokuja zote ni mamlaka zilizowekwa na Mungu. Maana sasa viongozi na wananchi, sasa twende tukaheshimu mamlaka. Hatutaheshimu mamlaka kama tutakuwa tunagombana, tunavurugana, ugomvi, amani haipo. Nasisitiza sana amani, upendo katika kipindi hichi. Lakini chengine